Kwa kunatokea menace mingi sana.
Mm.
Unanisikia mzuri?
Ndiyo.
Menace ilitokea hapa Nzibira kwenda kutatiza Walungu, Kaniola, Mulamba nafasi nyingine. Bombardement zimetoka huku zinaelekea kupiga nyinyi wa raia hapa na wajirani wenu kando kando hapa. Iko vile?
Ndiyo.
Mliviona hivyo vitu?
Ndiyo.
Sasa sisi kwa muda huu tuko kwenye cessez-le-feu. Mungu, mnasikia tuko naongea Doha kule Qatar.
Ndiyo.
Tulisinye cessez-le-feu na serikali ya Kinshasa. Hii serikali ya Kinshasa anapenda mpaka vita ikue. Ndio maana mliona hapa ndege ilikuwa inashuka hapa. Mlikuwa mnaona ndege inashuka hapa?
Ndiyo.
Inaleta wanajeshi, inaleta tumekamata bomu mingi hapa ambazo walikuwa wanatupa ndani ya wananchi. Tulizikamata jana. Na mnamjua ndugu Maeshi, huyo mzalendo Maimai alikuwa hapa. Gari ambazo alikuwa nazo pia amefanya nini? Amezichoma. Hamujaziona?
Dommage.
Amechoma magari zote zenye zilikuwa hapa mbili. Bisi moja ndio tumekamata na waza mwenye nayo atakuja ikamata, sababu mimi naona ni bisi yenye iko na rangi ya ajabu sana. Mwenye bisi ile atakuja kuichukua. Kama kuko mwenye alikuwa amemlazima hiyo gari, atakuja kuchukua gari yake aende kufanya maisha yake na ama aendelee kufanya kazi yake kabisa. Hiyo menace ndio maana tulifika hapa ili tuielwanye. Unanisikia mzuri?
Ndiyo.
Ile menace ilikuwa inatokea hapa Nzibira kwenda Ninja, kuelekea Kabare, kuelekea Mwenga na Walungu, ndio tulikuja hapa tufanye nini? Tuirudishe nyuma ili mkue ndani ya amani. Lakini sisi bado tunategemea kwamba kumaliza matatizo ya Kongo lazima watu waongee. Unanisikia mzuri?
Ndiyo.
Ingebidi kusema tupigane kila siku kama tumekuja kufika hata Kinshasa, sababu jeshi ambalo liko mbele yetu tunalijua zaidi.
Ndiyo.
Hakuna jeshi hapo, wanachokijua ni unyanyasi, wizi na mabarieri mingi barabarani.
Ndiyo.
Kuna kingine wanajua?
Hakuna.
Kama wangekuwa wanaume, kwa nini hawakubaki baki mahali hapa? Na kwa hiyo menace imekuwa éloignée, mnaweza kuikala katika amani, mfungue activités za kwenu ziendelee. Masomo wa vijana watoto, nafasi yao ni kwenye masomo, hapana ndani ya macarrières ama ndani ya makazi ambayo yaiangalie. Waende kwa masomo, wachuruzi wachuruze, muende Walungu, muende kwenda na kurudia. Sidhani kama kuna barabara hapa, kwa barabara hapa mtakuta barrière. Barrière zote zinafanya nini? Hakuna barrière ambayo ilikuwa mahali hapa. Mtatembea mnaenda Walungu hadi Bukavu, hakuna kwenye utalipa barrière. Mnanisikia vizuri?
Ndiyo.
Hatuko katika ile miaka ya ukoloni hiyo ya kusema mchuruzi aweze kupatikana na shida wakati anatembea kwa njia, haiwezekani. Na kwa hiyo ninawaomba kitu kimoja ambacho nimeona kinafanyika hapa, manyumba mingi zinafungwa na wenye hizo manyumba wengi walikimbia na kuna vitu vyao ndani. Kuna wengi wako natoka na mamoto Walungu na mahali pengine wanakuja hapa kufungua kubeba vitu wakidanganya kwamba ni vitu vyao waliwacha. Nyinyi hapa mnafahamiana nyinyi kwa nyinyi, mkuwe wa sécurité ama walinzi wa wenyewe. Msikubali wakuje wabomoe nyumba ya mwenzako wapore mali, kwa sababu akimpora chumvi utakuwa na vigumu kupata chumvi hapa, itakubidi uende Bukavu. Unasikia vizuri? Msikubali hiyo vitu na mwache wenzenu wenye walifunga nyumba zao wao wenyewe wafanye nini, wakuje wafungue, kama ni biashara waanze wavifungue, profite nyuma yayo kuanza kuiba wenyewe. Wakongomani wako ndani ya magumu ya makali sana, msiwaongezee vigumu. Unanipata vizuri?
Ndiyo.
Na kwa hiyo mwambie wa vijana wenye walikuwa hapa, watoto ya Uvira, Mulamba na mahali pengine, warudi hapa, warudi walete silaha, waende kufanya kazi za kawaida. Wanaotaka kufanya jeshi tutawafungia jeshi. Na vijana mnaona hapa ni jeshi nzuri sana, na ni jeshi kali sana, jeshi la wananchi na jeshi la umma, ndio hilo hilo tu.
Kabisa.
Na waomba muwaambie warudi, wasiogope. Maisha ni majina yao. Mimi ndio vya Mungu, Maisha ndio ndani. Huyu Maisha nimemuita mara mingi, niko Bukavu.
Maeshi nimemtumia pesa hapa. Ndio. Maeshi nimemtumia pesa hapa. Kama Tshisekedi alikuwa na ajue kwamba Maeshi tunazungumza, nimemtumia pesa hapa si mara moja, ni mara tatu.
Munyamaze sasa tusikie, munyamaze.
Na hiyo pesa nilimtumia
Unakuwa eh.
ili nimsaidie. Alisema jamaa langu.